Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Habari za wakati huu mashabiki wa soka na mashabiki wa Manchester United, karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo tuongelee mambo machache kuhusu klabu yetu ya Manchester United, na leo nitaongelea kuhusu kile ambacho huenda kitatokea wakati anapokuja kuanza kazi Jumatatu akiwa kama kocha mpya rasmi Rúben Amorim kutoka katika klabu ya Sporting, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba Jumatatu tarehe 11 anaanza kazi rasmi akiwa kama kocha mkuu wa Manchester United. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo yanazungumziwa kumhusu kocha huyu ni mfumo wake wa kutumia mabeki watatu na wingbacks. Na mfumo huo tumeshaona kwamba mara nyingi hatujautumia kwa klabu yetu na aina ya wachezaji tulionao pale Manchester United. Kwa hiyo ningependa kuangalia jinsi ambavyo nafikiri unaweza kuathiri aina ya uchezaji wetu. Na katika video hii itakuwa ni video ya sehemu mbili, ambapo sehemu ya kwanza part 1 itaongelea wachezaji ambao nahisi watanufaika zaidi na mfumo huu au aina ya wachezaji wetu ambao tunao sasa ambao nafikiri wataonesha ubora wao mkubwa sana chini ya bwana Rúben Amorim. Na part 2 ya video itaongelea wale ambao nahisi wata struggle zaidi, ambao nahisi watakabiliana na hali ngumu zaidi chini ya mfumo huu mpya ambao bwana Rúben Amorim huenda akautumia klabuni Manchester United. Basi karibu sana tuongee mambo haya pamoja kwenye video yetu ya leo. Ikiwa umefika hapo kwa mara ya kwanza, basi unakumbushwa kwamba umefika mahali sahihi ambapo utapata habari zote ambazo zinahusu klabu ya Manchester United kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Kwa hiyo unaweza kusubscribe chini ili usiweze kupitwa na habari ambazo zinakuja kupitia page yetu hii. Lakini pia tunapatikana mitandao mingine ya kijamii kama kule TikTok, Instagram na X, jina linatumika ni United_TZA. Karibu sana, twende pamoja. Katika sehemu ya kwanza tuongelee aina ya wachezaji ambao nafikiri watakuwa moto zaidi wakati wa uwepo wa bwana Rúben Amorim. Mchezaji wa kwanza kabisa ambaye nitamwongelea ni Manuel Ugarte. Manuel Ugarte nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao watafanya vizuri sana mbele ya Rúben Amorim hata akitumia mfumo wake huu wa mabeki watatu. Kwa sababu Rúben Amorim, kumbuka kwamba alikuwa katika klabu yake Sporting, alikuwa chini ya kocha huyu huyu kabla hajaenda PSG. Ni kocha ambaye alimpata, ni kocha ambaye alimuinua kiwango chake, ni mchezaji ambaye alifanya vizuri sana chini ya kocha huyo akiwa kama DM, na katika mfumo huo alifanya mambo makubwa sana, na ndio maana PSG wakamuona na wakatoa fedha nyingi kwa ajili ya kumsajili kwa fedha hizo nyingi. Kwa hiyo naamini kwamba ujio wa kocha huyu mpya unaweza kufanya bwana Manuel Ugarte kurudi katika ubora wake ambao huenda hatujaanza kuuona akiwa klabu ya Manchester United, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana ku defense, lakini pia ana uwezo mkubwa sana wa kupress, na mfumo huu una demand sana kupress kuanzia juu, kitu ambacho Manuel Ugarte anakifanya vizuri sana. Kwa hiyo katika mfumo wa Rúben Amorim naamini atafanya vizuri zaidi. Mchezaji wa pili ambaye nitamwongelea hapa ni Diogo Dalot. Diogo Dalot, nafikiri mashabiki wote wa soka nikiwa mimi hata wewe pia ambao unaangalia, nafikiri watu wanasema kwamba Dalot ni mzembe kwenye kudefense. Dalot hajui kudefense, lakini kwenye kushambulia sidhani kama kuna mtu ambaye anamlaumu Dalot kwenye kushambulia. Dalot kwenye kushambulia anafanya vizuri sana, anajua ana pace, anajua kupiga mashuti, anajua kupiga cross, lakini pia anajua kupiga pasi za mwisho. Hiyo inamaanisha kwamba katika mfumo wa beki watatu Amorim anatumia wing backs. Kwa hiyo manake akimtumia upande wa kulia au wa kushoto kama wing back, naamini anaweza kufanya vizuri sana Dalot kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kushambulia, kitu ambacho Wan-Bissaka asingekiweza kwa sababu ya uwezo wake mdogo wa kushambulia. Dalot kwenye kushambulia anafanya vizuri sana. Kwa naamini katika mfumo huu ambao unahitaji beki anayeshambulia zaidi, nafikiri Dalot ni mfumo ambao unamswiti sana na tunaweza kuona kwamba akawa na matokeo mazuri sana. Kitu ambacho nafikiri kwamba anaweza kufanya Amorim, anaweza hata akamboresha zaidi ya vile alivyo sasa, na tukaona Dalot ambaye hatujawahi kumuona kabisa toka klabu hii ya Manchester United iweze kutoka aanze kucheza klabu hii ya Man United kwa sababu ya aina ya ubora wake. Naamini Amorim anaweza kutumia ubora wa Dalot vizuri sana kuliko makocha wote ambao washawahi kumfundisha Dalot. Mtu wa tatu ambaye namuongelea ni Matthijs de Ligt. Matthijs de Ligt nitamuongelea kama mfumo wa mabeki watatu. Katika mfumo wa mabeki watatu ni mfumo ambao unahitaji beki wa katikati, yani CCB central defense, anabaki nyuma mara nyingi, lakini pia anapaswa kuwa mtu mwenye pace, lakini pia anapaswa kuwa mtu anayeweza kuchezea mpira na kuweza kutrack back mara nyingi anapotaka kufanya hivyo, kitu ambacho Matthijs de Ligt anakiweza vizuri sana. Lakini pia ikumbuke kwamba Matthijs de Ligt katika klabu zake za zamani, lakini pia katika timu yake ya taifa, mfumo huu ameshaucheza mara nyingi, ambapo anakuwa ni katika mfumo wa beki wa tatu na yeye akibaki akiwa kama beki wa mwisho. Kwa sababu nafikiri katika mfumo wa beki wa tatu nafikiri labda atamtumia Martinez, De Ligt na Leny Yoro, alafu De Ligt anaweza kawa beki wa katikati. Kwa hiyo naamini kwamba mfumo huu yeye ni mzoefu wa mfumo huu, ameshaucheza sana kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo naamini akija pale klabuni tunaweza kuona potential yake kubwa ikiwa unleashed na akiweza kufanya vizuri zaidi kuliko vile ambavyo huenda tunamuona sasa hivi. Kwa hiyo Matthijs de Ligt nafikiri mchezaji ambaye anaweza kufanya vizuri sana chini ya mfumo huu wa mabeki wa tatu. Mchezaji wa nne ambaye nitamwongelea hapa ni Bruno Fernandes. Bruno Fernandes katika mfumo huu wa mabeki watatu, maanake ni kwamba atakuwa hachezi kama namba 10. Akimtumia anaweza akacheza kama CM, kama kiungo wa mbele ambaye anakuwa ni kama namba 8 hivi. Kitu ambacho nafikiri kinampa Bruno nafasi ya kufanya creativity zake vizuri zaidi kuliko akiwa katika role ya namba 10. Kwa sababu mfumo huu unadai mara nyingi DM wawili. Kwa hiyo labda akiwatumia DM wawili, labda tuseme labda ametumia Mainoo na labda na Ugarte, manake Bruno Fernandes anakuwa mbele yao, anakuwa na uhuru mkubwa zaidi, haimlazimishi kuja kurudi kukaba. Kwa hiyo inamfanya aweze kuexploit zile potential yake ambayo tunajua Bruno anayo ya kuweza kupiga magoli, kushoot, lakini piga pasi za mwisho. Kitu ambacho nafikiri katika mfumo huu anaweza akifanya bora zaidi kwa sababu atakuwa amepunguziwa majukumu. Yaani jukumu lake kubwa itakuwa ni kuangalia sana kwenye kushambulia na sio kudefense. Kwa naamini Bruno Fernandes anaweza kuwa mchezaji muhimu sana katika mfumo huu wa mabeki watatu ambao huenda Bwana Amorim atautumia. Mchezaji wa tano ambaye ningependa kumuongelea hapa ni Bwana Rasmus Højlund. Rasmus Højlund ni aina ya mchezaji ambaye bado ni mdogo, lakini pia mchezaji ambaye anahitaji sana kujifunza na bado anahitaji kukua. Lakini ukimwangalia vizuri Bwana Rasmus Højlund anaonekana ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana. Yaani mimi simtilii mashaka kipaji chake. Naamini kwamba anahitaji kocha ambaye anaweza kumtumia vizuri, kumfundisha vizuri na kuweza kumfanya aweze kukidhi ile potential ambayo anayo. Bwana Amorim ameweza kumfanya Bwana Victor Gyökeres ambaye anafunga hat-trick kila siku karibu kila mechi, kwa sababu ya ubora wa kutengeneza vijana. Kitu ambacho naamini akija kukifanya kwa Bwana Rasmus Højlund akiwa mdogo na striker mdogo, naamini tunaweza tukamuona Bwana Rasmus Højlund akiwa kwenye ubora wake wa hali ya juu sana akicheza katika klabu hii. Lakini pia mfumo huu unalazimisha ma wingbacks na viungo watengeneze passes, nafasi nyingi sana za kufunga magoli. Maana yake kucheza ni crosses, lakini pia passes za mwisho, penetration passes, kitu ambacho sasa hivi katika klabu yetu hatukifanyi. Kwa naamini Rasmus Højlund atawekewa mazingira ambayo anaweza akatengeneza nafasi nyingi sana za kufunga. Akifanya hivyo, nina hakika anaweza kufunga magoli mengi sana mbele ya Bwana Rúben Amorim. Kwa hiyo Rasmus Højlund ni mchezaji wa tano ambaye nafikiri kwamba anaweza kufanya vizuri sana mbele ya Bwana Rúben Amorim. Anayefuata ambaye ningependa kumzungumzia ni Bwana Amad Diallo na Alejandro Garnacho. Hawa nimewaunganisha kwa sababu potential ni moja. Wote ni mawinga ambao wanapenda sana kuingia ndani na kupiga mashuti. Kitu ambacho naamini hawa sidhani kama wanaweza kufanya vizuri sana, lakini naamini katika ubora wa kiwango chao, lakini na umri wao. Kwa sababu wana umri mdogo na pia wana vipaji vikubwa, naamini Bwana Amorim atawafanya waweze kufanya vizuri zaidi kuliko ambavyo ilivyo sasa. Kwa sababu ukiangalia mtu kama Alejandro Garnacho ni mchezaji ambaye mwenye kipaji kikubwa sana, lakini anahitaji tu uongozi kidogo, anahitaji kufundishwa baadhi ya vitu, kwa sababu utagundua kwamba kwenye finishing, kwenye final third passes, hasa kunapohusu maamuzi, muda wa kufanya maamuzi, kama muda huu nipige pasi, muda huu nipige shoot, muda huu nipige cross, Alejandro Garnacho mara nyingi anakosea kwenye moment hizo za kufanya maamuzi. Kwa hiyo naamini kwamba akija kocha ambaye anaweza akaa nao vizuri hawa watoto na kuwafundisha vizuri kutumia nafasi zao vizuri, lakini pia jinsi ya kufanya maamuzi wakati wa mechi, nafikiri tunaweza tukaona potential vizuri sana. Kwa hiyo group namba 6 la wachezaji ambao ningependa kuzungumzia ni hao Bwana Amad Diallo na Alejandro Garnacho. Lakini mchezaji wa mwisho ambaye nafikiri anaweza kuwa on fire pia ni Kobbie Mainoo. Kobbie Mainoo naye ni kama Alejandro Garnacho na Amad Diallo. Naamini kwenye umri wao, nikiamini kwamba Kobbie ana kipaji kikubwa sana. Kobbie anakupa ladha ya Pogba, anakupa ladha ya Seedorf. Yaani Kobbie ana vitu vingi ambavyo hatuna viungo wengi wenye sifa hizo.
Kwa naamini kabisa kocha anayekuja ataona ubora wa kipaji chake na naamini atajua jinsi ya kumtumia. Kwa hiyo katika mfumo ambao utakuwa na DM wawili, naamini kwamba DM mmoja anaweza kawa Ugarte na DM mwingine anaweza kawa this boy Kobbie Mainoo ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kupiga chenga, yuko creative, anaweza akapiga pass, lakini pia anaweza kaingia kwenye box sometimes akafunga. Kitu ambacho akipata kocha mzuri, akamwelekeza vizuri, akamwelekeza kutosha, naamini kwamba tunaweza tukaona ubora mzuri sana wa Kobbie Mainoo. Kwa hiyo katika video hii nimeongelea wachezaji saba katika magrupu ambao naamini kwamba katika kikosi hiki na kile tulichopo nacho sasa hivi, ikiwa bwana Rúben Amorim atatumia mfumo wake wa mabeki watatu, naamini wachezaji hawa saba wanaweza kufanya vizuri sana. Kobbie Mainoo, Alejandro Garnacho, Amad Diallo, alafu mwingine nimeongelea Bruno Fernandes, mwingine nimeongelea Rasmus Højlund, na mwingine nimeongelea Matthijs de Ligt, na mwingine Diogo Dalot na Manuel Ugarte. Naamini wachezaji ambao katika mfumo huu wa bwana Rúben Amorim watafanya vizuri sana, lakini swala tu la kumpa muda na tukiamini kwamba labda anaweza akajua kiwango chao na pia akajifunza jinsi ya kuwatumia vizuri. Tuna squad nzuri, tuna wachezaji wazuri, lakini wanahitaji mwalimu, lakini pia wanahitaji kuwa tayari kusikiza maelekezo, kwa sababu nafikiri pia shida ya United pia wachezaji wetu pia wakati mwingine inahisi kama vile hawasikilizi maelekezo vizuri, ni kama vile labda wanafanya mambo kwa njia ambao wanataka wao. Kwa nafikiri wakiamua kusikiliza, wakiamua kujifunza, bwana Rúben Amorim amethibitika katika habari iliyotoka kwamba ana uwezo mkubwa sana kufundisha timu, lakini pia ana uwezo mkubwa sana kuwainua vijana ambao wana uwezo mkubwa sana, kitu ambacho tuna vijana wengi pale ambao wana umri mdogo bado wana mengi ya kujifunza. Naamini wakimsikiza kocha wao vizuri, wakafundishika, naamini watakuwa bora sana. Hii ni part 1 ya video, usiondoke hapo. Part 2 itaongelea wale ambao nafikiri watapitia wakati mgumu sana. Najua wengi mnaanza kufikiria baadhi ya wachezaji ambao mnafikiri watapitia wakati mgumu sana. Karibu stand up part 2, alafu sitaongelea wale ambao nafikiri katika mfumo huu bwana Rúben Amorim watapitia wakati mgumu sana. Disclaimer ni kwamba haya ni maoni yangu binafsi na si hayahusiana na mtu yeyote. Kwa hiyo ikiwa usije ukasema kwamba bwana Fernandes 1 2 3, mimi ni maoni yangu, si lazima yawe sahihi, na hivyo ndivyo ambavyo ninafikiri. Karibu pia kwenye comment hapo unaweza kutuandikia maoni yako, lakini pia unaweza ukalike na kushare video zetu, na unaweza kutupata katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok tunatumia jina la United_TZA. Karibu tuandikia huko maoni yako, na naomba nikuache kwa wakati huu. Mimi jina langu ni Fernandes. See you soon.
Dive into the world of sports with United TZA.